Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza.
Ni muda mwingine tena wa kupata neno la Bwana katika tafakari ya asubuhi. Siku ya leo Julai 19, tuna somo lisemalo mambo ya mbinguni yatakaswa. Karibu. Waebrania sura ya 9 aya 22 na 23, Biblia inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa wasaa huu. Karibu tunakualika kupitia Roho Mtakatifu kutuelekeza tena katika neno lako. Tunashukuru kwa kutufundisha na kutuonya kwa upendo katika neno lako. Tusaidie kulielewa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kutakaswa kwa patakatifu ni nini? Imenenwa katika maandiko ya Agano la Kale kwamba kulikuwa na huduma hiyo kuhusiana na patakatifu pa mbinguni. Lakini kunaweza kuwa na kitu chochote mbinguni kinachohitaji kutakaswa? Kutakaswa kwa patakatifu pote pa duniani na pa mbinguni kumefundishwa wazi katika Waebrania sura ya 9. Kutakaswa kote katika huduma kielelezo na halisi kulilazimika kukamilishwa kwa njia ya damu. Katika ile ya zamani kwa damu ya wanyama na kwa ile ya mwisho kwa damu ya Yesu Kristo. Utakaso huo haukuwa kuondolewa kwa uchafu wa kimwili, kwa maana ulipaswa kutimizwa kwa damu, na kwa hiyo lazima uwe utakaso wa dhambi. Lakini inawezekanaje kuwe na dhambi ikihusianishwa na patakatifu, ama pa mbinguni au pa duniani? Kama vile ambavyo dhambi za watu zilihamishwa zamani, kwa mfano, hadi patakatifu pa duniani kwa damu ya dhabihu ya dhambi, ndivyo dhambi zetu kwa kweli zinavyohamishiwa kwenye patakatifu pa mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Na kama vile utakaso wa kawaida wa kidunia ulivyokamilishwa kwa kuondolewa kwa dhambi ambazo kwazo palikuwa pametiwa unajisi, ndivyo utakaso halisi wa patakatifu pa mbinguni utatimizwa kwa kuondolewa au kufutwa kwa dhambi ambazo zimerekodiwa humo. Hili linafanya uchunguzi wa vitabu vya kumbukumbu mbinguni kuwa muhimu sana, ili kubaini ni nani kwa njia ya toba ya dhambi na imani katika Kristo wanastahili kupata faida ya upatanisho wake. Kisha katika siku ile kuu ya tuzo ya mwisho, kwa nguvu ya damu ya upatanisho wa Yesu Kristo, dhambi za wote wanaotubu kweli kweli zitafutwa kutoka katika vitabu vya mbinguni. Yeye Kristo anawaombea watu wake si tu msamaha na kuhesabiwa haki ya kutosha na kamilifu, lakini kushiriki sehemu katika utukufu wake na kuketi juu ya kiti chake cha enzi. Mungu akubariki katika tafakari ya leo. Tuombe. Mtakatifu na Bwana wetu uliyeko mbinguni, asante kwa kututegemeza katika siku hii. Asante kwa sababu ya kazi ya mwanao Yesu Kristo, ambaye ni kuhani anayetupatanisha, akitusamehe na kutuondolea mbali dhambi. Tusaidie kukumbuka jambo hili siku zote maishani mwetu. Enenda pamoja na kila mwana na binti wako anayejinyenyekeza akiutafuta uso wako, kambariki na kumwangazia nuru ya uso wako katika njia zake. Tunaomba hivi kwa Kristo Yesu. Amina.